Hawa ni watu ambao ukienda kusoma au kusikia historia zao kupitia wachezaji ambao walicheza nao, watakwambia kwamba hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanaweza kujitoa mwanga kwenye nyakati nzuri na mbaya. Paul Pogba amewahi kusema N'Golo Kante unaweza ukafanya kosa akajitoa mwanga, ni bora avunjike, akaenda kusahisha makosa yako wewe mwenyewe. N'Golo Kante, na akishasahisha hatolalamika hata kidogo. Duke Oga Abuya kwenye midfield leo alichokuwa anafanya, tumemwona Khalid Aucho ambaye amepunguziwa makosa. Honestly nakwambia ukweli, ni mtu ambaye alikuwa anafika kwenye maeneo wakati Mpanzu ana drive, Simba wameiba mpira, Duke Oga Abuya alikuwa kwanza kwenda kufika kwenye maeneo, ana intercept, anafanya clearance. Of course ukitaji zile technical foul za kiufundi, alikuwa anaweka watu chini kweli kweli. And then pale ambapo Yanga hawana mpira sasa, Yanga wanafanya pressing, Duke Oga Abuya alikuwa anafika kwenye maeneo. Muulize Kagoma, Ngoma, Mpanzu, Mutale, waambie kuhusiana na habari ya Duke Oga Abuya. Bahati mbaya dakika za mwisho namuona Duke Oga Abuya, tenki ni lile lile, hachoki, anatembea muda wote, anatembea, anakimbia. Honestly hafungi magoli, haja assist, lakini ukiachana na Pacome, huyu ndo mchezaji ambaye alikuwa na performance wow, performance wow, performance, what a performance kutoka kwa Duke Oga Abuya. Brilliant kweli kweli, alikuwa na kazi nzuri sana. Mchezaji mwingine ambaye nataka nimzungumzie kwa leo ni Elie Mpanzu Kibisawala, au sio? Nyota ambaye amesajiliwa na Simba. Honestly, mechi kama hizi ni ambazo ulikuwa unatarajia kuona performance ya kwake kutoka kwa Elie Mpanzu, lakini kimsingi mimi sijaona kitu cha ziada ambacho amefanya Mpanzu, ukiachana na shuti lile ambalo ameshuti likapita pembeni, liligonga mwamba kwa pembeni kidogo, hakuna kingine ambacho nimeona amefanya. Mchezaji mkubwa, moment kama hizi unatakiwa ku step up na kuonesha kwa nini upo Simba. Ni performance ambayo ni average performance. Mutale poor performance, hakuwa na performance nzuri hata kidogo. And then unamzungumzia Mukwala, naye hakuwa na mechi nzuri hata kidogo. Mchezaji wa Simba ambaye kwangu mimi alinimpress alikuwa ni Kagoma, lakini pia Zimbwe. Zimbwe amecheza vizuri sana, na Hamza baada ya kuingia kipindi cha pili kubadilishiwa majukumu ya kutoka kuwa kama midfielder DM and then kwenda kucheza kama center back. Nadhani alifanya interception kama mbili na blocks kama mbili ambazo ziliondoa hatari. Kuna moja Mzize alichukua akadrive akawapita wawili watatu wakati anataka kuchungulia goli. Sikujua Hamza alitoka wapi, akalala uvunguni and then akaiba mali. Wow, what a defender. Na to me huyu ndo beki bora wa msimu. I don't care utazungumza nini, lakini kwangu mimi Hamza ndo beki bora wa msimu. Amefanya kazi kweli kweli, anacheza mpira mzuri sana. Mchezaji mwingine ambaye Dube hakuwa na mechi nzuri, ukiachana na uwezo wake wa kudrop, kuongeza idadi ya viungo na kulink up, hakuwa na madhara mbele ya lango. Lakini pia mchezaji mwingine Max naye alikuwa na mechi ya kawaida, si yule Max ambaye tumemzoea misimu miwili mitatu iliyopita. To me ni Max ambaye alikuwa anafanya kazi ya kupress kweli kweli, lakini Yanga wakiwa na mpira hajafanya kama ambacho alikifanya mtu kama Clement Mzize. And then ukimzungumzia Mzize, brilliant performance, ameingia second half, amebadilisha, ameongeza energy, kasi na kila kitu. So ni mchezaji ambaye ameperform vizuri sana. Nimeongea sana sasa. Hapa namtafuta mtu hapa. Namtaka mwamba anaitwa Ngumijiwe hapa. Nataka Ngumijiwe aje hapa tu. Aje hapa tu lisongeshe hapa. Ngumijiwe, Ngumijiwe, Ngumijiwe. Na heshima kubwa sana na Jean Charles Ahoua, lakini hizi mechi kama hizi unatakiwa kuonesha ni kwa nini una deserve kuwa MVP. Tuachane na namba, tuangalie mpira wenyewe. Pacome Zouzoua the best. No way.
Kaka vipi kuhusu Dumbia? Nitakuja kuzungumzia kuhusiana na usajili, na sajili mbalimbali na tetesi mbalimbali. Big fan from Kenya, asante sana. Anaitwa Mark. Huyu anasema kolabo na Mchome. Mchome simuoni. Kijana unasimamia ukweli japo wengi hatupendi kusikia. Big up. Of course ndivyo Tanzania walivyo. Waamuzi mechi ya leo. Waamuzi tena, waamuzi brilliant kiukweli, wamechezesha vizuri. Kwa nini tulikuwa tuna question kuhusiana na waamuzi? Sio quality waliokuwa nayo, kanuni zinasema vipi, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na doubt na uwezo wa waamuzi. Sisi tulikuwa tuna doubt kwa ajili ya kanuni basi. And then mzungumzie Harris tena. Jamani, nishamzungumzia Harris. Uko vizuri sana brother, keep it up, asante sana.